Majina naitwa Anthony Mbutu, ni mratibu wa miradi wa Jesse Foundation. Sisi kama Jesse Foundation ni taasisi mpya, ni foundation mpya ambayo tumeanzisha mwaka huu. Moja ya malengo yetu ni kuja kutembelea katika vituo vya watoto yatima. Tunajua wanahitaji nini ili tuwaweze kuwasaidia yale mahitaji yao kwa pale ambapo Mungu ataweza kutusaidia. Kwa hiyo tumejikusanya kama Jesse Foundation, tumekuja mahali hapa kuwatembelea leo katika kituo cha Hisani, kituo cha Hisani Orphanage ambapo kiko Kigamboni Kibada. Kwa hiyo kama Jesse Foundation tumejikusanya, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kutoa yale mahitaji ambayo walituandikia ambao wanahitaji. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa, tumeimba na watoto, tumefurahia pamoja na tumetoa kile ambacho Mungu ametubariki kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumepokelewa vizuri na wenyeji mahali hapa na watoto wamefurahi sana na tumeshakuwa kama ndugu tayari. Baadhi ya vitu ambavyo tumevileta, kwa mfano taulo za kike, kuna penseli, kuna madaftari, kuna peni, kuna sabuni, kuna chakula, unga, mchele ambao Mungu ametujalia tumekuja navyo siku ya leo. Kwa hiyo ni hivyo tu ambavyo Mungu ametubariki, na sisi tumeamua kuja kuonyesha upendo kwa watoto wetu. Vile vile tunapenda kumshukuru founder na director ambaye ni mwanzilishi wa foundation hii ambaye kwa sasa yuko Canada. Yeye naye anafuatilia matukio yote ambayo yanaendelea huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tutamfikishia ujumbe wa kile ambacho kimetokea hapa na ndani atatupa feedback yeye ameonaje, ili kusudi siku nyingine tuweze kuboresha zaidi tukio kama hili.
Kwa majina naitwa Kudra Ali Madibo, ni katibu msaidizi wa Jesse Foundation, nikiwa ni moja kama mdau wa kusaidia watoto yatima au watu wanaoishi katika mazingira hatarishi. Na nikiwa kama mdau, ni kitu ambacho napenda kushauri sana ni kwa wadau wengine kuguswa na hiki ambacho tumekifanya, kwa sababu watoto yatima ni watoto wetu sote. Jesse Foundation tumeanza na nafikiri tunafungua njia kwa wadau wengine waje waendelee hapa sisi tulipoishia kwa hiki kidogo ambacho tuko nacho, na wao waje waongeze. Target ni kufikia mahitaji ya watoto wote waishi kama watu wengine wanavyoishi na wao wajisikie vizuri. Actually tumefurahika sana sisi kama Jesse Foundation na watoto, na tulichokikuta na mazingira yao ni mazuri, na uzuri wa hayo mazingira unatokana na msaada ambao wadau mbalimbali wamekuwa wakiutoa mwanzoni, na sisi tumekuja kuongezea pale ambapo wenzetu walikuja wakaishia, na tunatoa mwanya au tunatoa uwazi kwa wadau wengine kuja nao kuchangia. Nafikiri mnakaribishwa sana.
Majina naitwa Sofia Waziri. Ni members wa Jesse Foundation na leo nipo katika kituo cha watoto yatima kilichopo Kigamboni kinaitwa Hisani. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa kampani watoto wenzetu, ndugu zetu na kuwaletea vitu mahitaji mbalimbali kwa ajili ya mahitaji ya kujikimu kielimu, kiafya, usafi wa mwili na mazingira ya eneo ambalo wanaishi.
My name is Abdul Karim Ali Sultani. I am among of the children of this center. I have adopted here since my childhood until now. I'm in a Form 4 at South Secondary School. For sure, I'm so happy for this invitation or visitation which was made by our brothers and sisters from Jesse Foundation. They decided to come to visit us, encourage us, enjoying us, making stories with us, and others. This makes us encouraged and thinking positively rather than negative concerning the situation of being orphan. We are so happy. God bless them a lot and protect them from dangers. Thanks so much.
Mimi kwa majina naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa, ndio mwanzilishi wa Hisani Orphanage ambayo imeanzishwa rasmi tarehe 5 Januari 2005 kama alivyosema Musa, tukiwa wilaya ya Kinondoni. Lakini nini lengo la kuanzishwa kwa Hisani? Mimi mwenyewe nimekulia kwenye uyatima. Nililelewa na bibi mkoa wa Kagera. Nilipata changamoto nyingi sana, nikiziongeaga maneno mawili nalia. Lakini kilio changu hakitosaidia kitu.
Nilikutana na madhila mengi sana. Nikaahidi kwamba mimi nitatumia nguvu zangu, wenye hela tutumia hela zao, tufanye kitu kizuri cha kuwahudumia hao watoto yatima. Na nashukuru lengo limetimia. Watoto ndio hao ambao mnaona, nimeshakaa sehemu tofauti tofauti kama nilivyosema. Lakini bado hatujapata makazi ya kudumu. Bado tuna tangatanga. Changamoto ni kubwa, kuna wafanyakazi wanahitaji mishahara, lakini kuna changamoto ya vifaa vya shule, watoto wanasoma sekondari, primary, nursery ambao hawajaanza. Lakini kuna mahitaji mbalimbali, bima za afya, mahitaji ya kila siku, chakula, nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Naomba wahisani yeyote anayeguswa tufanye jambo la Mungu hili la kusaidia watoto wetu. Hawa sio watoto wa Hidaya tu. Mimi ni kama msimamizi au daraja bora kupita, hawa ni watoto wa ndugu zetu wote. Tujitoe, kila anachojaliwa anachoona, mimi naweza nikaweza kwenye vifaa vya shule, mimi naweza nikaweza kwenye kodi, mimi naweza nikaweza kwenye mishahara ya wafanyakazi, mimi naweza nikaweza kuwahudumia watoto chakula kila mwezi, nikapanga budget fulani nikawa naletea watoto, kaleta daftari, nikaleta, hujatupa, umewekeza. Akiba yako ni hii ambayo unatoa leo. Ukiondoka si akiba tena yako, haitokusaidia. Ukisikia kuweka akiba na ulia, akiba ndio unayotoa bado uko hai. Ndio akiba ambayo itakusaidia mbele kwa Mungu kama nilivyotoa mimi. Lakini usikumbuke kwamba mimi nikisha kufa kuna akiba ambayo itanisaidia, no. Na vile vile duniani tuna muda mfupi. Unaweza ukaongea sasa hivi ukasikia bidaa kafa, jana ukamkuta mtu ukaambiwa kesho hayupo. Kwa hiyo unachoweka leo usichelewe, anza leo. Taasisi za serikali, binafsi, makampuni, taasisi za dini, wekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia watoto wetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.